Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, hivi sasa siasa za taifa la Tanzania zinazidi kuwa pigo kubwa kwa viongozi wakuu wa chama cha CCM ambao wako katika mstari wa mbele kujaribu kurejesha imani ya Watanzania. Ila sote tunafahamu kwamba Watanzania wangependa kiongozi gani kuingia Ikulu katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025, na ndipo ambapo nitaweza kukupa sababu na hoja ambazo zinachangia Mheshimiwa Tundu Lissu kuingia Ikulu na hoja ambazo zinazidi kuchangia Watanzania kumwondoa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na chama cha CCM Ikulu. Haya yote yanaonekana kuwa ni pigo kubwa kwa uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kutokana na kile kinachozidi kufanywa na Watanzania hivi sasa, na mbaya kabisa kuwa tishio kubwa kwa viongozi hawa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kabla niweze kufanya hivyo, ningependa niweze kukuomba support yako kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Vile vile ni vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kulike video hii. Kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja, YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, hali ya kisiasa nchini Tanzania inaonekana kutopendelea CCM kamwe. Haya ni maneno ama ni tahadhari iliyokuwa imetolewa mbeleni na Mchungaji Gwajima na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Wengi waliweza kupuuza maneno yaliyotolewa na viongozi hawa. Viongozi hawa walitoa uhamasishaji sawia na ule aliyokuwa akiutoa Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Ila tofauti ni viongozi hawa ni wanachama wa CCM. Chama hiki wanakifahamu ndani na nje. Nikizungumzia ndani na nje, wanafahamu mengi ambayo Watanzania hawayajui kuhusiana na chama cha CCM. Na ndipo ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole na Gwajima kipindi na wakati ambapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuenda na kuchukua fomu ya kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Moja kwa moja Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kujiondoa na kudai kwamba asingependa miaka mitano ijayo wanachama wote wa CCM waweze kulaumiwa kutokana na maisha ambayo yatakuwa chini ya serikali hii ama hiyo ya CCM kwa uchaguzi iwapo wangeweza kufanikiwa. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu manifesto yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Manifesto yake Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake, yote hivi sasa ndiyo yanayoonekana kuwa key ya kusolve hali halisi katika Jamhuri ya Tanzania. Ila sote tunafahamu kwamba kwa kuwa Tanzania wanafahamu kiongozi ambaye ataweza kutatua baadhi ya shida nyingi zinazozidi kuibuka siku baada ya siku katika Jamhuri ya Tanzania kabla ya uchaguzi mkuu wa kuyamaliza ni Mheshimiwa Lissu. Ila sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa kuna kesi inayozidi kumkabidhi ambayo anaamini ifikiapo tarehe 20, kunradhi, tarehe 8 mwezi huu wa 10 mwaka 2025 ataweza kushinda kesi hiyo, na ndipo ambapo ataweza kujumuika na idadi kubwa ya Watanzania. Mtazamaji wangu, hivi sasa hali ya siasa Tanzania sio kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Hivi sasa watu wako tayari kusimama na kudai ya kwamba no reforms no election, hiki tunakipenda, hiki hatukipendi. Hata wale ambao wanaozidi kulipwa pesa kuhudhuria rali za CCM hawapo tayari kuendelea kupokea pesa hizo kwa wao kuhudhuria rali za CCM, jambo ambalo ni pigo kubwa, yani kiasi kinachozidi kuonyesha jinsi gani ambavyo chama cha CCM kimepoteza umaarufu wake kwa wananchi kabisa. Ni ngumu kwa Mtanzania yote yule atakaye kwambia ikifika siku ya kura nitaweza kuamka kwenda kupiga kura, ila atakwambia ifikapo wakati wa kupiga kura, iwapo mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa hajaweza kuachiwa huru, basi haina haja nipige kura kwa kuwa kiongozi atakuwa ameweza kupewa ushindi wa moja kwa moja.
Si mwingine bali ni kiongozi Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo katika miaka 5 nyingine ijayo kutakuwa na changamoto, hivyo basi mabadiliko ni yafanyike hivi sasa. Ila ningependa pia uweze kutizama upande mwingine. Hivi sasa mtazamaji wangu, wa Tanzania hawajaonyesha sio msimamo ama maandamano yanayozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania hajaonyesha kutolewa ama kushinikizwa na chama Chadema, bali ni Watanzania kujaribu kurekebisha wao binafsi bila shinikizo la chama, kwani sote tunafahamu kwamba iwapo utaweza kudai ya kwamba chama Chadema kinahusika kwa hali ya maandamano, vurugu zinazozidi kushuhudiwa dhidi ya chama cha CCM, utakuwa umekosea pakubwa. Sote tunafahamu kwamba ndani ya chama Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alikuwa mwenyekiti ndiye mwenye ushawishi mkubwa. Hivyo basi, vipi kuhusiana na wakati ambapo ataweza kuachiwa huru mwenyekiti Lissu kurudi katika nafasi yake ndani ya chama Chadema? Na ndipo ambapo ulinganishe nguvu ya Watanzania, nguvu hiyo ya Watanzania ishirikiane na ushawishi na uhamasishaji wake Mheshimiwa Tundu Lissu. Niambie, chama cha CCM kitaweza kufaidi nini? Chama hiki cha CCM kitapata nini? Mtazamaji wangu, ningependa uweze kuangalia siasa zinazozidi kuendelea kushuhudiwa hivi sasa katika nchi ya Tanzania, kama naweza sema hivyo. Mtazamaji wangu, CCM umaarufu wao umeweza kupotea, na sio eti watu wanachukia chama cha CCM, ila chama cha CCM kimeamua ya kwamba hakitaki mambo ambayo raia wa Tanzania wangependa yafanikishwe. Moja ya jambo ni ya kwamba iwapo kuna kiongozi mwingine kuwania ama kupeperusha bendera ya CCM katika kiti cha urais, aweze kupewa nafasi hiyo. Vile vile, jambo lingine, Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru, ila chama cha CCM na wenyekiti mzima umeamua ya kwamba hatutaweza kusikiliza kile ambacho Watanzania wengi wanaomba, tutabaki na kile sisi hapa viongozi wa ngazi za juu tungependa kifanyike katika taifa hili. Mwisho siku Watanzania wakijaribu kuona hivyo wanafahamu ukweli wa mambo. Yote hayo ama nguvu hii ya viongozi wa juu wanajaribu kuipigania sio kwa manufaa ya Mtanzania ama Watanzania wenye hadhi ya chini. Mwisho siku yote ambayo waliweza kuahidi ni ngumu waweze kuyafanikisha, ikionekana jinsi gani ambavyo ahadi walizoweza kuziahidi hazijaweza kufanikishwa, ajira kwa vijana hazipo, jinsi katika serikali ya awamu ya 7 kupitia CCM hakuna yoyote yule, mtazamaji wangu, hakuna yoyote yule ambaye ameweza kupewa nafasi katika serikali hiyo ijayo, na ndipo ambapo Watanzania wengi hawapo tayari. Vile vile mtazamaji wangu, kuna jambo lingine ambalo Watanzania wanaamini ya kwamba lazima mabadiliko yaweze kufanyika. Ni kutokana na hivi sasa ni wakati mwafaka kwa viongozi waliohudumu kwa muda ndani ya chama cha CCM waweze kuondoka na kupisha vijana Gen Z kuongoza Jamhuri ya Tanzania katika mwelekeo sahihi. Sasa sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye ambaye ameweza kukubali ya kwamba katika serikali yake ijayo kutakuwa na nafasi za Gen Z, ataweza kujenga ajira, ataweza kujaribu kufanya uhamasishaji kwa Watanzania wote bila ubaguzi wowote ule, kuimarisha uchumi, kutetea haki za binadamu na mambo mengi ambayo yameweza kuwavutia Watanzania. Sasa mtazamaji wangu hapo, ningependa utochie maoni yako. Je, Mheshimiwa Lissu kuachiwa huru leo hii ama katika kesi yake ijayo tarehe 8 mwezi wa 10, kipindi na wakati ambapo ataweza kuwa huru, ataweza kuvuruga siasa za taifa la Tanzania ama ataweza kuongoza Jamhuri ya Tanzania katika mwelekeo sahihi? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Ila muhimu kabisa, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine ningependa niweze kukukumbusha kwa wewe kutupa support kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Vile vile bonyeza alama ya like, Bye bye until the next video.